Sanamu ya mnyama ni nini? Sanamu ya mnyama ni nini? Somo hili lilifaa tuwe na presentation ya muda mrefu, lakini kwa sababu nyakati zinaenda, Mungu anatupa uwezo hata siku moja kuelewa kila kitu, hata masaa kadha wa kadha. Sanamu ya mnyama ni nini? Somo la sanamu ya mnyama linatokana na kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14. Hata kwa nasoma maandiko. Asante. Ufunuo sura ya 14 na Ufunuo 13, na taangalia ziko sehemu nyingi zinarudia somo hili, lakini base kubwa ipo katika Ufunuo 14. Hapo ndipo kuna onyo la sanamu ya mnyama. Na Ukristo wengi leo wanaweza kufundisha habari ya sanamu ya mnyama. Hata sasa ukiingia kwenye mitandao ya kijamii utaona hata Waislamu wanashawishika, wanasema kwamba Trump ndio analeta sanamu ya nini? Ya mnyama. Lakini wengi wanasema hivyo, ukiwauliza sanamu ya mnyama ni nini, hawaelewi kwamba ni nini. Na kuna chapa ya mnyama, sanamu ya mnyama na namba ya nini? Ya mnyama. Ukuangalia katika Ufunuo 14 mstari wa sura ya 14 ya Ufunuo mstari wa 9 mpaka wa 11, hapo ndipo kuna onyo. Hebu nisomee.
14:9 Inasema, na malaika mwingine, malaika watatu, akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu.
Inasemaje? Nasinzia. Hebu subiri kidogo. Umefaje? Network inakata. Network. Ah, tuendelee.
Inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kibiriti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana-Kondoo.
Ehe. Akafuata.
Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao msujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake.
Asante. Hilo onyo ni jepesi, si ni zito sana?
Zito.
Sasa ukisoma kwenye nana Biblia English hapo, King James Version, nataka tuangalie hii mstari wa 9. Uko nayo
Ngoja nicheki.
King James Version?
14:9. 14:9.
Ehe. Nasemaje?
Inasema, and the third angel followed them, said with a loud voice, if any man worship the beast and his image, and receive his mark in his forehead or in his hand, the same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out with the mixture in the cup of his indignation.
Eh. Hiyo ni King James Version.
Mm. Eh?
Hiyo King James Version.
Ngoja nifungue yenyewe nikajua inafanana.
Mhm.
Hii.
Tafuta the Biblia, the whole Bible. Aliyepata King James Version? Eh.
Ngoja niko hapo. Niko hapo 14 9.
9. Ehe.
Inasema, and the third angel followed them, saying with a loud voice, if any man worship the beast and his image, and receive his mark in his forehead or in his hand, the same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out with mixture into the cup of His indignation.
Thank you, inatosha. Hapo sanamu ya mnyama kwenye King James Version wametumia neno gani? Image of the beast.
Beast.
Nataka tuangalie picha hapo. Image of the beast.
The beast.
Sasa naomba sasa mnifuatilie vizuri sasa hapa kwa makini kabisa napokuwa nafundisha. Ufunuo, sanamu ya mnyama ama chapa ya mnyama ama namba ya mnyama imetajwa katika mafungu haya yote katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 13 mstari wa 16 na 17, Ufunuo 14 mstari wa 9 na 11, na Ufunuo 15 mstari wa 2, na Ufunuo 16 mstari wa 2, na Ufunuo 19 mstari wa 20, na Ufunuo 20 mstari wa ngapi? Hivi jambo kwenye Biblia likirudiwa mara kwa mara ni jambo dogo?
Hapana.
Limesisitizwa sana. Maandiko yanasema mashahidi wawili ama wangapi?
Watatu.
Watatu. Sasa kuna mashahidi wengi. Sasa naomba sasa tusome haya maandiko moja baada ya lingine. Somaji.
Ndiyo.
Ufunuo 13 mstari wa 16 na 17. Tena kwa haraka sana.
Inasema, naye awafanye wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao, tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina
Nipate muda wa kuchangia. Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Jina la mnyama yule ama hesabu ya jina.
lake
Somo nasema sanamu ya nini?
ya mnyama.
Ina maana kuna mnyama na sanamu yake na chapa yake na namba yake, lakini tunazungumzia mnyama, sanamu ya mnyama. Sasa ukisoma mstari wa juu yake 14 pale utaona anawaambia wakao juu ya nchi wamfanyie yule mnyama sanamu. Hebu soma 14, hii tushaisoma. Sasa soma sura ya 15 mstari wa 2.
15:2.
Nasemaje?
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake.
Ndio. Ndio. Tulia, watokao kwa yule nani?
Mnyama yake.
Na sanamu. Kwa hiyo ina maana hapo unaweza ukawa kwa mnyama ama ukawa kwa sanamu. Endelea mstari wa 16 mstari wa 2.
Inasema na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake.
Nasemaje? Sura 16. Sura ya 16.
16 mstari wa 2 inasema, akaenda huyo wa kwanza akamimina kitasa juu ya nchi, pakawa na jipu baya bovu juu ya wale wote wenye chapa ya huyo mnyama na wale wenye kuisujudia sanamu yake
Naam. Ndio. Bovu. Kwa hiyo jipu baya bovu litakuja kwa wale wenye chapa ya nini?
ya mnyama,
Na wenye kusujudia nini?
sanamu yake
Sanamu yake. Jamani, huko sauti mnaiangalia ni vizuri? Iko sawa? Watu wa mitambo. Si mnachomeka tu alafu mnakaa chini. Sauti iko vizuri huko? Haya, mtaangalia huko kwenye akaunti yangu au kwenye Biblia Dunia, alafu mtanipa taswira. Sasa jamani, naomba tuwe pamoja. Kwenye mapigo ipo sawa? Mapigo ya katika Ufunuo 16. Pigo la kwanza ni jipu baya, alafu linawala wale wote ambao wana sujudia mnyama na sanamu.
bovu, sanamu yake yake.
Tuendelee. Ufunuo 19 mstari wa 20.
Inasema yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye.
Nasemaje? Yule mnyama akakamatwa. Mtu angeziba hiyo sauti huko.
Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye,
Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye.
yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo waliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama na walioisujudia sanamu yake.
Kwa Yesu anapokuja anawakamata nani?
Nabii wa uongo,
Mnyama na nabii wa uongo na wale waliosujudia.
sanamu yake.
Yaani hapo kuna vitu vya ajabu. 20 mstari wa 4.
24 nasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Nasemaje? Naam. Wakaketi juu yake.
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake
Ndio. Na wale wasiomsujudu yule mnyama na sanamu ya, utaona hao watapata mavazi meupe wataingia katika ufalme wa Mungu.
yake.
Jamani, maandiko si mchezo. Tuko vitani. Wanaomsujudu, ambao wanamsujudu mnyama na sanamu na kupokea chapa yake. Kuna siku hapa nilizungumzia habari ya chapa ya mnyama na ile namba ya nani?
Ya mnyama. Kama swali litaibuka, tunaweza tukarejea kwa mtu ambaye ataelewa, tusimwache nyuma. Kwa hiyo haya mafungu naomba tuyaangalie kwa uangalifu, maana katika Ufunuo 14 ambao ni ujumbe wa malaika wangapi? Watatu, ambao ndio wito wetu, ujumbe wenye ujumbe ndio huo. Kwa hiyo unapokwenda kuhubiri, usipowaambia watu habari ya mnyama na habari ya sanamu yake, wewe unahubiri nini? Unahubiri nini? Kwa hiyo tunawaonya ulimwengu kuhusu mnyama, sanamu ya nini na chapa ya nani? Ya mnyama. Hiyo ndio message ambayo itakiwa iegemee hapo, ili watu wapate ujumbe wa onyo. Huo ndio ujumbe wa siku za mwisho. Sasa hebu tuangalie maana ya chapa, sanamu ya mnyama. Nataka tujue maana ya sanamu ya mnyama kimaandiko kwanza. Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka wa 5. Hebu nisomee hapo. Semaje?
Kutoka 20 mstari wa 4 na wa 5 inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia.
Nasemaje? Ndio. Ndio. Usivi. Tulia. Na kuna kwenye maandiko tunaona kwamba usisujudie sanamu ya nani?
Mnyama
Ya mnyama. Sasa hapa tunaambia kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mungu anakataa. Usivitumikie wala kuvisujudia, yaani sanamu za kuchonga. Sasa na Mungu amesema hapa, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye nini?
mwenye wivu.
Mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu. Hatupaswi. Sasa ukija katika neno la English, hiyo sanamu ya mnyama unakuta nini? Imetumika graven image.
Image.
Na image ina maana ya picha. Leo kwenye simu yako hiyo, kwenye simu yako ya smartphone, kuna sehemu imeandikwa image. Kuna nini mle ndani? Kuna picha eh? Ehe. Kwa hiyo sanamu, kuna sanamu ya kuchonga kwa maana ya tufe, sababu umetumia mbao, umetumia udongo, na nyingine picha. Sanamu ya kuchonga na ya kuchora inafaa nini? Habakuki inasema hivyo. Sasa tuje hapa. Kwa nini Mungu, sababu ya Mungu kukataa kutengeneza sanamu ni nini? Hebu soma.
Jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote
Tulia kidogo. Hamkuona umbo la namna siku ile.
yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto.
Kwa Musa, jihadharini, jihadharini. Hapo anawaonya kuhusu habari ya sanamu. Endelea kusoma.
Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke.
Tulia. Kumbe jihadharini nafsi, msije mkafanyaje? Mkajiharibu nafsi zenu. Kwa hiyo kumbe ukichonga sanamu, ukimleleti Mungu, unajaribu nafsi. Hivi unajua wewe na sanamu kipi bora? Nilikuta pale, ukienda pale maeneo ya karibu na ubalozi wa Marekani pale, kuna sehemu wanauza sanamu za Maria nini. Ehe. Sasa siku moja nilipita pale kwa naenda, nikaona watu wana inamia ile sanamu. Inamia. Alafu wewe unaondoka unaiacha, inapigwa na mvua, inapigwa na jua, kunguru anatoa pale unaingia, lakini wewe unafanyaje? Unaiinamia. Na ukiwauliza kwambia, pale tu ule ni mfano tu. Tunamwabudu yule mwingine. Sasa kama ni mfano, kama unaweza kumwabudu yule ambaye haonekani, wewe umwekee mfano unaoonekana. Sasa tunajaribu nafsi zetu. Sasa angalia kitu kimoja hapa. Endelea mstari wa tena usije.
Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote.
Ndio. Ndio. Tosha. Sasa kwa hiyo Mungu hataki tumfanyishe kwa mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume, mwanamke na samaki, ndege arukaye na vingine katika nchi. Mungu hapendi. Sasa sababu kuu ya kutokutengeneza sanamu, maandiko yanasema siku ile hamkuona umbo la namna yoyote, siku ile Bwana aliyosema nani kutoka kati ya moto.
Sababu nyingine katika Matendo 17 mstari wa 23, soma.
Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu.
Uungu au Bwana point hiyo. Hata hapo kwenye fundisho watoto wanaingia. Hivi kwenye utatu, nembo ya utatu ni nini kanisa? Triangle.
Sambusa wanaita
Haya, majina mengine ni kuja. Ama pembe tatu kwa Kiswahili. Na maana tumemchonga Mungu kwa mawazo yetu, tunachonga triangle. Kama Mungu anafanya nini? Hata nikikwambia wewe kichwa kama triangle unazichapa hapa. Lakini sasa ila kwa Mungu tumemchora kwa triangle. Kwa hiyo tukazania uungu ni vitu ambavyo vimechongwa kwa ustadi na akili za nini? Za wanadamu.
wanadamu
Si triangle imechongwa na wanadamu. Na wachongi hivi hivi pale kuna nyuzi 60, nyuzi 60, nyuzi 60. Ambao ukijumlisha unapata 180. Ukiweka triangle nyingine ya pili au ukizidisha kwa nyuzi mbili unapata 300 ngapi? 60. Wanahesabu zao pale kwamba wanapata 966. Ni wajanja sana. Hiyo somo si la leo. Sababu nyingine hii hapa. Baada ya Mungu kukataza sanamu, wao maandiko yanasema hivi, Warumi 12:22-24, soma Mose.
wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika.
Kuwa Lakini Mungu alipowaambia kwamba hamkuona umbo lolote, msijifanyie sanamu ya kuchonga, lakini wakajinena kuona nini? Kwamba tunachonga tu pale, si kwamba tunaabudu shetani ama tunaabudu sanamu, tunamwabudu Mungu. Alafu kuna maneno matamu sana, Mungu kweli. Haya maneno matamu yamekusanya watu bilioni, wameshawishika na maneno matamu yenye hekima. Kwa kweli ukiwa unafundisha mpaka hata mwenyewe sasa, huenda mimi nakosea kukemea eh? Tuko pamoja eh? Wakajinena, lakini maandiko yanasema kwamba walifanyaje?
Walipumbazika
Walipumbazika, wakalevya. Kwa maana leo wainjilisti wa simu mnakuwa mna tabu nzito na mtakuwa na tabu, kwa sababu kumhubiri mtu aliyepumbazika ni jambo zito. Yaani yeye amepumbazika, amekuwa mpumbavu kwa kuabudu nini? Sanamu. Alafu unataka kumtoa nini? Huo upumbavu jambo dogo, jasho na damu.
kubwa,
Endelea.
wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na vitambaavyo.
Kwa mfano,
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Wewe kuabudu sanamu yeye uchafu.
Uchafu.
Sasa kumbe Mungu unapokuwa unashikamana ibada ya sanamu, Mungu anakuacha. Na rafiki yangu, ibada ya sanamu inaleta pia ushoga, maana inakufanya kuwa mkavu na kuwa shoga. Sasa kwa mfano, katika ile andiko tumeona Mungu hapa anawaonya msimfanye Mungu kwa mfano wa ndege, samaki, mwanadamu, mwanaume na mwanamke, si ndio? Lakini hapa tena wanagaidi, wanapumbazika, wanamfanya Mungu kwa mfano wa sanamu ya ndege, mwanadamu, mwanaume na mwanamke na kadhalika. Sasa hebu soma andiko la 25, sikia vizuri. Naposema kwamba ibada ya sanamu inaleta ushoga, ndio uelewe. Soma andiko.
25.
Nasemaje?
Kwa ajili ya hayo
Mstari wa 25. Suko wewe, suko kwa mimi hapo haipo, mmoja siandike.
okay. Inasema
Inasemaje?
ashike mahali.
Moja, Warumi moja.
Oh, sorry.
Wewe utakuwa sijui umeenda wapi.
Sorry.
Sio kwa umepumbazika, maana pia nao ni mnyama miaka mingi.
Inasema nimeshamtoa kichwani, hayumo kabisa.
Nasemaje? Amina.
Nimebaki na mtandika. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amina.
Endelea.
Inasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa.
Wakawakiana nini?
Tamaa.
Sasa chukue, kwa nini Mtume Paulo anaunganisha ile andiko Warumi moja na hiyo ushoga? Kwa ina maana unapokuwa unaabudu sanamu, ina maana ile sanamu si kwamba ukimwabudu Mungu, Mungu anakuinfluence kwa roho wake. Sasa unapoabudu sanamu, nani anaipangia sanamu sheria?
Shetani.
Shetani.
Sawa? Lakini katika hali inayoonekana, nani anaiwekea utaratibu sanamu? Si mwanadamu mwenyewe kwamba nitaiabudu saa ngapi, nitaiweka wapi, si ndio? Bila maana ile sanamu kwako haina maonyo yoyote. Kwa hiyo Mungu, ukimwabudu Mungu kuna amri 10 za nani? Za Mungu, usiibe, usifanyaje, lakini ile sanamu haina amri. Kweli kuna kitu ambacho unakipata cha ubandia. Maandiko yanasema kwamba mtu anayeabudu sanamu atafanana nayo.
Zaburi 115.
115. Atafanana nayo. Maana sanamu unaipeleka popote. Sasa kama sanamu unaipeleka popote, na maandiko yanasema kwamba utafanana nayo, na hata wewe utafanyaje? Utapelekwa popote, na hata mwanaume unaolewa. Ndio maana ukiangalia ibada ya sanamu katika Israeli, walipoingiza ibada ya sanamu ndani ya hekalu, kilichofuatia ni ushoga. Uongo kweli? Au maandiko mje kuyaona? Kina Asa, soma kisa cha Asa, kisa cha Yosia, Yoshafati, wote waliwafukuza mashoga ndani ya hekalu la Bwana. Maana baba zao waliingiza ushoga. Moja ya ushoga, wanawake walikuwa na tamaa, usagaji, na wanaume kwa nani? Kwa wanaume, na pia wanaume wakiwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Hiyo inaitwa neno zito ufiraji katika maandiko. Imeandikwa hivyo katika ile Korinto wa kwanza 6 mstari wa 9. Na ulawiti ni mwanaume kwa nini? Kwa mwanaume. Hata hiyo imetoka hiyo Jeff Epstein Files. Zimeongelea moja ya ibada zao wanazofanya tena. Moja wapo walikuwa wanafanya sodomize. Hiyo ni ritual wanaoifanya. Epstein Files. Na kwa watoto wadogo, na kula nyama za nini? Za watoto wadogo, na kunywa damu. Epstein Files imetoa mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo ibada za kale hazijafa, ibada za kale ziko na zinaendelea kwa leo. Leo tunafanya kwa siri, lakini naomba habari njema. Siku Roho wa Mungu akitoka ulimwenguni, haya mambo ambayo yanafanyika kwa siri yatafanyika nini? Hadharani. Bwana kule Ulaya sasa hivi wanaomba haki ya maeneo ya kuishi uchi na wamepewa. Kuna kesi moja nilisikiliza, baba, mama, watoto wanakimbia asubuhi jogging uchi na jioni uchi, majirani wakawashtaki, kesi ikaunguruma kwa na mwanasheria, na sheria ya Marekani inasema kwamba usitembee nje bila kuvaa vazi lolote. Kesi imeunguruma, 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 jamaa yule hakimu yule nani yule wakili wale jamaa akamwambia, wateja wangu walikuwa wamekimbia wakiwa na mavazi. Vipi? Mahakama ikasema waje walivyovaa, wakaja uchi. Si unaona wako uchi? Wakili akamwambia, je, hawa wateja wangu hawajavaa vazi lolote? Ikawa ni kimbembe. Jamaa wako uchi. Swali, hawajavaa vazi lolote? Wakasema wako uchi. Jamaa akamwambia, chini umevaa nini? Laba. Hilo si vazi. Wakashinda nini? Sasa watembea uchi, ikabidi wawekewe mtaa wao wakaa uchi. Sawa sawa, eh? Ibada ya sanamu inapoingia, someni ile French Revolution. Walimkataa Mungu, bunge zima la Ufaransa kwamba hakuna Mungu. Mambo ya ndoa, sijui kufungisha ndoa, sijui nini, wakasema kwamba hizi ni tu ni hadithi tu, imetungwa, ni bangi. Kwa hiyo mtu yeyote, swala ya kuoa huyu mke huyu mume kutambuliwa. Kwa hiyo ukijisikia tu wewe kulala na mwanamke yeyote unafanyaje? Si ndoa imetangua ndoa. Mnakubaliana na uko unafanya hadharani mambo kama hayo. Ufaransa, French Revolution. Na akasema kitabu cha Great Controversy, anasema siku za mwisho ile French Revolution itakuwa, Waswahili wanasema cha mtoto, itakuwa ni hatari. Angalia kama sasa hivi vijana wengi tunazalisha wale wanaitwa nihilist, Gen Z ambao hawapendi nini dini, wala waheshimu mtu mkubwa, wala waheshimu vijana. Uongo kweli? Leo tu kama mtu anapenda shikamoo, dunia sasa shikamoo haipo tena. Ukimwambia shikamoo hata kama ni mzee, yaani kuna wazee leo ni Gen Z. Maandiko yanasema kwamba kichwa chenye envi kiheshimiwe, si ndio? Lakini yupo kijana ambaye anaenenda kwa hekima kuliko nani? Wazee. Wazee wa leo wana hekima ni wachache sana. Umeshikamoo, nishike wapi? Wabinti nikimsalimia shikamoo, nakwambia utaka kuninyima nini ndani? Si ndio hivyo eh? Kwa hiyo leo Gen Z pia ni roho ambayo inaingia mkubwa na nani? Unaweza kuwa na akili, una miaka 50 lakini una akili za miaka 25. Unaweza kuwa na miaka 25 lakini una akili za mtu mzima. Bwana asifiwe.
Amina.
Na watu wa Mungu lazima wakue. Dunia imechoka. Kwa kizazi kinakuja leo na mtashangaa. Hata leo ukiangalia tukitembea hapa mjini hapa, usiku usiku kule Sinza, wapi wapi Kinondoni, masuala ya uasherati yanafanyika nini? Hadharani. Sababu nyinyi mtembee na msitembee msiyaone. Mungu atusaidie. Nenda kule Buguruni, lile daraja la Buguruni tunaifahamu. Nimekuta vijana vidogo miaka 15, 16. Ni vishoga. Nikaangalia nikasema ni macho yangu au nikarudi kutazama kuviangalia mara ya pili, nikavisalimia. Nikasema hivi naona au sioni? Nimepaka lipstick na wanja na ni vya kiume. Nikauliza majirani wakasema pale vimekuja kujiuza na kuna wateja. Hilo swali nikajenga. Nikajibiwa wengi. Ni mambo mazito. Sasa ibada ya sanamu inaendana na ushoga. Ndio ukiona leo kuna ushoga duniani, ujue kuna walimu wa dini kama mimi au wewe ambao walifundisha watu uongo, wakaweka ibada ya sanamu. Sasa matokeo yake tumezaa mambo mengine yasiyofaa katika jamii. Sasa tuache huko. Wakolosai, ukitaka kuona mfano wa Mungu ni upi? Mfano wa Mungu katika Wakolosai 1 mstari wa 15 na 14 na 15. Soma. Ipo hapa hapa juu.
Wakolosai 1 inasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, Yesu Kristo.
Ambaye yaani hiyo ni nani? Endelea.
Naye ni mfano wa Mungu asionekana,
Naye ni mfano wa Mungu asiye nini?
onekana wa viumbe vyote.
Mzaliwa wa kwanza. Sasa katika English imetumika who is the image of the invisible God.
Invisible God.
Kwa hiyo image, na tunaona kule Mungu anasema kwamba usijifanye sanamu ya nini? Ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Na kwenye English tunaona kwamba ni image, graven image.
Image.
Na Yesu anakuwa ni image of invisible Kwa Mungu alikataza kwamba watu wasiweke mifano yoyote ya kuchonga mbao na nini na kadhalika kumfananisha na yeye, wamfuate kwa imani.
God.
Lakini baadaye ametumia mwanae ambaye ndiyo mfano. Ukisikia sanamu iliyo hai ya Mungu ni nani?
Yes.
Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Hilo neno sanamu linakuwa ni zito kwa sababu tumeshatuasili. Lakini maana yake ndio image. Sasa kwenye English kwenye Kiswahili inafifisha, imetumia mfano. Yesu si mfano tu, ni zaidi ya nini? Nimeona kwenye kitabu kile cha Waibrania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu imetumika neno hivi, ni express image of his person. Kwa Kiswahili fasaha ni maelezo ama sura yake halisi. Lakini pia kuna identical to be, yani kuna kitu kidogo ambayo Yesu na Mungu wamepishana, nukta kidogo tu. Na hiyo nukta yao kupishana ni moja. Yaani ukimwona Yesu na Mungu huwezi kutofautisha. Lakini kuna pointi ambayo Wasabato tunaielezea vizuri kwamba huko milele zote kuna wakati ambao kwetu ni milele. Yesu alizaliwa na nani? Kwa ile kitendo cha kuzaliwa, hapo ndipo Kristo anapungua kidogo. Bwana asifiwe. Najua kuna wengine mtu kama amesikia kitu inamuuma. Lakini mwanao hata kama mnafanana, amekufanana kiasi gani, kuna mstari ambao unatofautisha wewe na nani? Ndio maana inamfanya wewe kuwa mkuu kuliko nani? Yeye. Na mkono.
Mi kuna kitu hapo huwaga kinanitatiza sana mara nyingi. Sasa tuseme kwamba kazaliwa, sawa, kazaliwa na Mungu.
Ndio.
Sio kwa namna gani, kwa namna gani ni kwa uwezo wa Mungu. Sasa kuna wakati yeye Kristo Yesu hakuwepo.
Ndio ni swali.
Ndio.
Sasa ukisikia kinachozaliwa sina maana kwamba kikuwepo.
Kwa hiyo hicho ndio kinachotofautisha kwamba kuna wakati Yesu yeye hakuwepo.
Hakuwepo.
Huko milele.
Milele. Sasa hiyo hesabu hizo kuhesabu itapasuka kichwa. Umeshaelewa? Ndio maana tunaita nini? Ni mwana wa milele wa Baba. Sawa sawa? Na alivyozaliwa ndio mambo mengine yakatokea huko ya uumbaji na vitu vingine. Kwa hiyo yeye ni image of the invisible God. Kwa ina maana Mungu image yake ni nani? Ni Kristo. Ndio tunaona kabisa Mungu anasema, hebu soma maandiko haya. 1:6 Waebrania.
Waebrania
Tuweke mstari hapo. 1:6.
1:6 inasema, hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Jamaa, tuko pamoja. Mungu anamleta nani? Mzaliwa wake wa kwanza wapi?
Ulimwenguni
Alafu anatoa amri malaika wote wafanyeje?
wamsujudu.
Wamsujudie. Ibilisi alikataa. Ndio maana Waislamu wamechanganya kwenye Qur'ani yao. Pale kwenye Qur'ani anasema Mungu alipomuumba Adamu akasema malaika wote wafanyeje? Wamsujudie. Shetani akafanyaje?
Akakataa.
Akakataa na akafukuzwa mbinguni. Na ile mada waga ni ya kijanja. Amri imetolewa kwa nani? Malaika. Na Waislamu wanasema shetani nani? Ni jini. Sasa inakuwa tena Allah anamhukumu shetani, yeye ni miongoni mwa majini. Simuona hapa kuna mchakato mzito eh? Kwa ina maana ambaye alikuwa anasujudiwa ni nani? Ni Kristo. Ndio maana kusoma kitabu cha Great Controversy tunaona Mungu aliwaita malaika wote wakatangaza mamlaka ya manani, wakamsujudu. Ibilisi akafanyaje? Akakataa. Unajua katika nguvu za giza, katika ibada za mashetani, wao wana siri nyingi wanazo. Ingawa Ibilisi pia anawadanganya na wafuasi wake. Lakini kuna some point wanaelewa. Hata huko China kuna kisa kinaitwa Monkey King. Monkey?
Chini.
Kinaongelea tu ile hiyo vurugu kati ya kiumbe kilichofanya vita mbinguni kikipambana Jade Emperor, Monkey King. Sasa kwa hiyo utaona kila jamii ina Mungu inayomwabudu. Alafu kuna mmoja ambaye anapambana nani? Na huyo Mungu. Hiyo ni historia ambayo shetani anasimulia uongo uongo tu. Lakini Biblia ndiyo inaweka mstari ulionyooka. Kwa hiyo Yesu Mungu na image yake ambayo ni nani? Kristo. Wanafanyaje? Wanasujudiwa. Bwana asifiwe. Na ukimwabudu Kristo ama ukimsujudia Kristo au ukimheshimu Kristo, unamheshimu nani?
Mungu.
Si Mungu Baba?
Ndio.
Hebu nisomee kitabu kile cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 13. Ibada ya mbinguni yote tutaona wote wakimsujudu Mungu Mwenyezi pamoja na Bwana Kondoo. Soma.
Nasema, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi, ya chini ya nchi, ya juu ya bahari.
Inasemaje? Ndio. Naam. Na juu ya bahari.
Nasema, na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwanakondoo hata milele na milele.
Baraka.
Inasema, na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu.
Endelea. Kwa hiyo wakasujudu kwa nani? Kiti cha enzi na mwana kondoo.
Na mwanakondoo.
Wangapi jamani hao? Mbinguni, naomba tupige mstari. Wangapi wanaangukiwa?
Wawili.
Sawa sawa eh? Na duniani wanaangukiwa wangapi?
Wawili,
Nani?
joka na mnyama.
Tumesoma hapa, tumesoma vizuri hapa maandiko. Ili hukumu nyama na sanamu,
Sanamu yake.
nyama na sanamu yake ndio wanaangukiwa. Ingawa wote wana pay homage kwa joka. Sasa tuangalie nyama ni nini? Nyama ni ufalme. Sawa sawa eh? Nyama nini?
Ufalme.
Ufalme. 7:23 Danieli soma.
7:23 Danieli inasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Nasemaje? Akanena hivi. Meisha eh?
Inasema, utakao kuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Kwa nini sasa?
Sasa kwa hiyo mnyama kwa mujibu wa maandiko hayo ni ufalme. Sawa sawa?
Ndio, ndio,
Tunakubaliana eh? Kwa hiyo tukisema sanamu ya mnyama ni nini? Tunaweka hapa sanamu ya ufalme nini?
ndio,
Imekaa vizuri eh?
ndio.
Sanamu ya ufalme ni nini? Kwa ina maana kuna ufalme alafu pia una sanamu ama picha yake.
Nenda vizuri, ndio mtanielewa. Sasa tuangalie kwa Nebukadneza. Soma maandiko haya.
Nasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Katika urefu wake ni ziraa ngapi? 60. Upana wake ni ziraa ngapi?
6.
Ukizidisha unapata mia ngapi? 360. Sababu mlikimbia somo la hesabu. Sasa na hapo kuna ukifanya kuna hesabu ukipiga hapo utapata 660 na ngapi? Kwa hiyo mafundisho haya ya kale na kitabu cha Ufunuo ni marudio tu, yanakazwa katika namna mpya. Kwa hiyo akaamrisha watu wote dunia nzima wataposikia vinubi, vinanda na kadhalika na kila aina ya muziki waanguke chini waisujudie sanamu yake. Je, niwaambie habari njema. Leo music imekuwa instrumento maalum ya kutufanya turuke na akili. Na music inajikuta ukishacheza ile ngoma ngoma unaweza ukajikuta umefanya vitu vya ajabu ambavyo bado hukufikiria kuvifanya. Kwa hiyo music ni aina nyingine ya ulevi mkubwa sana. Ni ulevi wa hali ya juu. Hata tu hapa sasa hivi kuna miziki ikipigwa unaweza kusikia moyo wako unahama. Ama unaweza ukajikuta wewe unaimba ile music iliyopigwa na ukupanga kuimba. Umeona ni hatari sana hiyo. Na music kwa utaalamu, unapokuwa unaimbwa waga ubongo huwezi kuchuja muziki, unaingia moja kwa moja. Nikiwa naongea hapo utachuja, lakini muziki ukipigwa huwezi kuchuja. Kwa hiyo hawa waabudu sanamu walikuwa na maana yao kubwa sana kwamba muziki ikipigwa utaanguka, maana utakuta una furaha katika namna fulani. Hapa mshacheza disco, kumbe mshapitia eh? Sasa huko kwenye disco ikipigwa muziki waga unakuwa kawaida, unakuwa mweu, hata kama unywi bia unakuta umetandika bia. Kwa hiyo muziki unakuta unakufanya ni ulevi aina fulani, na Ibilisi ni mjanja, amechakata nyimbo na leo ana mpango mkubwa sana na anautimiza, anaunganisha miziki yote dunia nzima. Sasa leo Diamond anaimba na mtu Muhindi, anaimba na mzungu, anaimba na nani? Alafu hadi muziki waga hauna mipaka. Hata muziki umeimba kwa kilugha fulani huko, hata Kihindi ukipiga hapo hujui Kihindi lakini unachakata. Yaani muziki hauna lugha. Kuna ule wimbo wa Rihanna unaimba watu wanaupenda. Lakini ukisoma sheria yake tu Lucifer is the son of the morning. Ile unakuta wewe ni Mswahili hujui, unachakata rumba. Kumbe anamsifu nani?
Shetani.
Ibilisi. Kwa hiyo wanamuziki wengi na muziki ukiwafuatilia, fuatilia wanamuziki wote, wanakuambia kabisa walikuwa kuna power inayo inspire. Na muziki waimba muziki hata juzi hapo kuna mtu mmoja anaitwa nani hapa? Halima nani? Mdee.
Ndiyo.
Halima Mdee alisema kitu hapo kwamba ameacha muziki kwa sababu huwezi kutoa muziki na ushirikiano. Alisema huyu anaitwa nani huyu Chidi Benz alikuwa ni mlevi mlevi, alikuwa anahojiwa kwenye redio moja hapo. Alisema kabisa ni ngumu sana, sisi tunakuwa nyuma nyuma, lakini ukienda mbele kimuziki kwa kufanikiwa lazima ufanye ushirikina na lazima pia ukubaliane na ushoga. Si alisema mwenyewe au mkusikia? Mlisikia? Eh. Sasa ukiangalia kuna vitu fulani muziki huu una kitu tofauti. Ndio maana Nebukadneza aliutumia watu wakamwabudu mnyama. Na leo ndani ya makanisa yetu leo, haya makanisa haya ukiona yanaitwa kiroho, huwezi kuendesha ibada pasipo muziki. Uongo kweli? Inapigwa rumba kwanza, unachanganyikiwa kidogo.
Halafu anakaribishwa Mungu Roho baada ya hapo.
Ushachanganyikiwa vizuri na muziki, sasa unaambiwa sasa utoe ujimalize. Kwa akili timamu unatoa urithi mpaka wa nyumba. Ukifika pale nyumbani, hivi nilitoa au? Lakini tayari ishakulewesha. Kwa ina maana kuna leo kwa muziki inatengenezwa maalum inakufanya usifikirie vizuri. Ndio maana mtakatifu wa Mungu yoyote unapaswa kuchunga kile unachokisikia na kile unachokiona. Rafiki yangu, usipuuze. Mziki wowote mbaya usio katika Kristo ni mziki hatari kwa roho yako. Nakupa habari njema. Hata kama unasikiza ndugu yangu hapo ndani, anza kufikiria upya. Na kile unachokiona ndicho unachokiota, ndicho kitakufanya kuwa vile. Kwa lazima macho yako unachokisikia, kama hapa tumejifunza somo la kula na kunywa, si ndio? Kile unachokunywa kinajenga mwili wako ama kinabomoa mwili.
Kile unachokisikia, unachokiona kinabomoa roho yako, kikuacha salama. Watu wa kiroho wanatambua hawawezi kumwabudu Mungu miungu yao pasipo music. Na vile vile watu wa Mungu lazima tumwabudu Mungu kwa music iliyochujwa sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Maana mbinguni wanaimba. Sasa muziki ni instrument ya kumwabudu shetani. Kwa nini huyu alitengeneza sanamu hii? Kwa sababu Danieli alimwambia kitu. Kwa tuangalie kuhusu maana hii ya sanamu ya dhahabu. Ukisoma kwenye King James Version Bible inasema image of God. Umeona? Sanamu ya dhahabu na image of, kwa image ndio hiyo ya English, image of the beast. Sasa huyu Nebukadnezar aliota ndoto katika ile sura ya pili kitabu cha Danieli. Ile ndoto akaona sanamu yenye madini tofauti, kichwa cha dhahabu, mikono na kifua fedha, kiuno mpaka mapajani hapa shaba, kuanzia mapajani kidogo mpaka miguuni huko chini nini chuma, nyayo na vidole ni udongo na nini na chuma. Kwa hiyo sanamu ilikuwa ina madini tofauti tofauti. Nebukadnezar akaambiwa na Mungu, nimekuonyesha baada yako utakuja ufalme mwingine. Sasa akaona haiwezekani, ufalme wangu unapaswa kuwa wa milele. Kwa hiyo akaunda sanamu kama ile ile, lakini ya nini? Ya dhahabu. Hapo ana defy order, even order, kwamba we Mungu hujui kitu, mimi ufalme wangu utaishi milele na milele. Ndio hapo rafiki zangu nawaambia habari njema, hata kama Babeli itajiinua kiasi gani, Babeli na mwisho wake. Na siku tu watapotangaza mamlaka ya Babylon Empire physical, haitachukua miaka mingi, ita collapse, maana imejengwa kwa damu. Yule mnyama wa Ufunuo 17 ni mwekundu sana, ni mwekundu kwa sababu ufalme wake umejengwa kwa mauaji. Hebu niambie, pale Gaza wale waliokufa ni mchezo wale? Yale mabomu yale ni mchezo? Pale Iraq, Syria, Nagasaki, Hiroshima, vita vya kwanza vya dunia, vita vya pili, vyote ni vita vya mnyama kurejea ufalme wake duniani. Kaua mno, mnyama ni mwekundu, damu zimejaa tele. Sasa akadefy even order, akatengeneza sanamu hii na akaamrisha watu wa sujudie ufalme wake. Kwa hiyo ina maana hii ndio halisi, si ndio? Akatengeneza hii ambayo inafanana nini na hii, kwa hiyo ikawa sanamu ya mnyama. Kwa hiyo akaamrisha ufalme wake, akaamrisha watu wasujudie sanamu walioifanya. Sasa ukisujudia sanamu walioifanya Nebukadnezar na sanamu ilikuwa inawakilisha ufalme wake, si ndio? Wa Babeli. Ukisujudia sanamu, umemsujudia nani? Mfalme ama utawala wa nini? Kwa hiyo una pay homage kwamba utawala wangu wa Babylon Empire hautaanguka. Sasa anaweka sanamu yake ili wote waisujudu ile sanamu, kwamba kuhakikisha kwamba mnanisujudia ufalme wangu, ufalme wangu ni wa milele, huwezi kuanguka. Kwa hiyo wakasujudia, wakakumheshimu huyo, lakini Mungu akakutana na Nebukadnezar na akajikuta amri yake imechange. Sasa katika Marko 12 mstari wa 16, soma hiyo andiko.
Wakaileta, akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii?
Akawaambia
Wakamwambia, ni ya Kaisari.
ni ya Kaisari. Kwa hiyo sanamu kwa akili za haraka haraka watu wanaweza kujua kabisa hapa walimletea Yesu ka sanamu ka Kaisari, lakini kumbe alimletea nini? Coin. Ile coin ilikuwa ina sanamu ya nani? Kaisari. Kwa lugha ya leo ya kueleweka, Kiswahili cha kileo, ina picha ya nani? Ya Kaisari. Kwenye English inasema kwamba, akasema whose is this image? Umeona? Who is this image? Kwa maana image ya Kaisari, hii sarafu ya Kaisari ilikuwa inawakilisha utawala wa nani? Wa Kaisari wa Roma. Unanielewa vizuri eh? Kwa maana sanamu ilikuwa inawakilisha ufalme wa au ni utawala au ni kitu ambacho kinafanania na ufalme huo. Sasa katika Israeli ya mwisho mwisho hapa, hapo nitaonyesha kitu. Kama mtu ana swali anaweza kauliza kabla sijaenda mbele. Sasa kuna katika Ufunuo sura 13 mstari wa 14 na 16 kuna mnyama mwingine anatokea. Hebu nisome mstari wa 11 kwanza. Mnyama mwingine.
Ufunuo 13:11 inasema, Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10.
Anza mstari wa kwanza kwanza. Nasemaje? Ndio. Ehe. Tulia. Kwa hiyo katika mstari wa kwanza tumeona akaona mnyama anatoka baharini mwenye pembe ngapi? 10. Na vichwa vingapi?
7.
7. Na vilemba vingapi? 7. Akiwa amejaa majina ya makufuru. Endelea.
11.
Ehe.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka.
Ndio. Naam. Mfano mwanakondoo akanena kama nani?
Joka.
Kwa hiyo maana yule mnyama utaona katika Ufunuo 13 mstari wa kwanza kuendelea, pia kuna joka linampa yule mnyama mwenye pembe 10, mnyama chui, ufalme wake na kiti chake cha nini? Cha enzi na uwezo mwingi. Na huyu anakuja kwa mfano wa mwanakondoo akiwa na mpembe mfano wa nani? Ukienda wale American Bulls, ukifunua American Bulls kuna wale kama ng'ombe wa Marekani, wale wanyati wa Marekani, ukiona kama kondoo eh? Ni maana Mungu alikuwa anaonyesha kitu cha tofauti sana. Sasa pembe mbili ni nini? Na maana hizi pembe hazina taji. Yule mnyama wa juu yake huyu pembe zake zina nini? Taji. Na pembe zinawakilisha ufalme. Kwa maana kuna wafalme 10 ndani ya ule utawala. Ni Europe Union. Hata hii nchi 27 ambayo tumejijenga, kuna hiyo West European ambayo inaenda kuzaliwa kesho kutwa hapa. Hii nchi 27 zitavunjika. Nyingine zitaunda Eurasia, nyingine zitaunda Western Europe, kuzalisha the whole Roman Empire ambayo inaenda kuundwa muda si mrefu. Kwa zina taji, ni falme. Sasa hii haina taji. Na maana huu ni ufalme, mnyama ni ufalme, ni ufalme ambao hauna taji, ama ni utawala usiokuwa na mfalme kwa jina lingine. Sasa maandiko yanasema hivi. Endelea.
12
Soma 14. Akawaambia hapo 14.
Inasema naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyu mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Ndio. Ndio. Wakao
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Hata ile sanamu. Asante. Hebu turudi juu kidogo hapo. Nebukadnezar alijenga sanamu. Na oda yake alipowaambia mtu yeyote ambaye hataisujudu sanamu atafanywaje?
Atauawa.
Atauawa. Na huyu huyu tena anakuja anawaambia watu wasisujudu sanamu ya mnyama wafanyeje?
Wauawe.
Kwa hiyo anamtengenezea sanamu yule mnyama wa kwanza. Maandiko yanasema mnyama wa nini?
Wa kwanza.
Kwa ina maana anamuunda mnyama mwingine sanamu sarafu ya mnyama yule wa kwanza vile vile, ama anamuundia utawala kama ule wa mnyama wa nini? Sasa ukitaka kujua sanamu ya mnyama maana yake nini, ama picha ya mnyama ama ufalme wa mnyama, picha ya ufalme wa mnyama ni kwamba ni aina ile ile ya utawala wake. Nimekaa vizuri au nimewacha nyuma? Sanamu ya Nebukadnezar iliwakilisha utawala, na sanamu ya mnyama inawakilisha utawala wa nani?
Wa mnyama.
Kwa ina maana kama mnyama alivyo ndivyo yenyewe fanyeje ilivyo, ingawa kuna tofauti kidogo kwa mbali, sababu hakuna mwanadamu anaweza kutenda kitu kikamilifu. Ni Yesu ndio express image of God. Sasa kwa hiyo huyu mnyama ni nani? Mnyama mfano wa mwana mwenye pembe mfano wa mwana kondoo. Kwa mjibu wa Adventist eschatology na Waprotestanti karibu wote wanaamini huyu mnyama wa Ufunuo 13 mstari wa 11 ni Marekani. Ni Marekani. Kwa sababu ana sifa za taifa la mnyama huyu huyu tuko naye. Sababu leo ukiangalia mnyama mwenye nguvu kama za nyati duniani kwa sasa, ni superpower ya leo. Maana tunaambia kwamba baada ya mnyama ambayo tunajua ni Vatican, si ndio? Roman ikichukua na nchi za Ulaya. Ilivyoanguka ni taifa gani lilitokea kwa superpower? Marekani. Mwaka 1798 Papa Anakamatwa na Basia kupelekwa katika mji wa jimbo la Valencia kule Ufaransa. Ni wakati huo Napoleon anaitambua Marekani kuwa jamhuri huru mwaka 1700, yaani anamkamata papa na hapo hapo anatoa tamko anaitambua Marekani kuwa jamhuri huru, sababu wakati huo Rumi Vatican haikuitambua Marekani, waliilani Marekani na wakatuma Jesuit kuihujumu Marekani isikue. Nenda kafunue, nenda kwenye White House na document ile web page ya White House kafunue madocument ya mwaka 1798. Utaona ni taifa gani ambalo lilijenga, lilitambua uhuru wa Marekani. Na wale marais utaona kwamba wakilaumu Rumi kwamba inaitaka kuihujumu Marekani. Nini ambayo inataka kuhujumiwa? Kwa sababu Marekani ni taifa pekee ambalo lilitangaza utaifa wake bila kuwa na nani? Na mfalme. Ilikuwa na pembe ngapi? Ilikuwa ni jamhuri pamoja na Uprotestanti. Ndio taifa pekee likasema hivi, serikali hii ya jamhuri haiwezi kuwa na mfalme. Na pia likatangaza pia dini ya Marekani, taifa la Marekani ni taifa la Kiprotestanti na halitakuwa na papa. Sawa eh? Europe kuna wafalme na kuna papa, si ndio? Wale mabishop. Bishop anamteua nani? Anamtia mafuta nani? Mfalme. Lakini Marekani ikawa tofauti. Wanashangaa mtu anachaguliwa na wananchi, anakuwa rais. Na bishop anatokana na uchaguzi wa waumini, kama hapa tunafanya hapo kwamba vitarisi fulani fulani tunapiga kura wafanyaje? Wawe kiongozi. Lakini bishop ni jopo la watu fulani tu ambao wanateuliwa na pope. Sasa ukashangaa Marekani hakuna askofu mkuu ambaye anateua maaskofu ambao anamwapisha rais, never and ever. Lakini kwa sasa ndiye nawaambia habari njema. Fuatilieni kuanzia mwaka 1958 kama bila shaka kama sijakosea. Marais wa Marekani wameanza kuapishwa na Bishop of Baltimore. Kama sijaweka picha hapo. Baada ya uchaguzi, yule mshindi na yule mshindwa wanaitwa na askofu wa Baltimore. Na askofu wa Baltimore ni askofu mkuu. Kuna kitabu ni kinaitwa hapa, kinaitwa nini Baltimore, nimesahau jina lake. Kinasema hivi, huwezi kuwa senator wa Marekani, kuwa rais wa Marekani bila kutambuliwa askofu wa Baltimore. Askofu wa Baltimore ndio askofu mkubwa sana. Na ukisoma miaka ya nyuma, Waprotestanti walikuwa wanataka ang'olewe, aondolewe pale. Ilikuwa kuna vita vikubwa kati ya Wakatoliki na Waprotestanti. Reagan akavimaliza mwaka 1983 katika maktaba ya pale Vatican. Ndio ugomvi ukaisha na Marekani ikaitambua Vatican, no, ikamtambua Pope kama Vicar of Christ, na wakafungua ubalozi kati ya Pope na Amerika. Sasa huyu mnyama alikuwa na ugomvi na Pope, ndio maana akaonekana na pembe kama za nani? Mwana kondoo. Mwana kondoo anamwakilisha nani? Si Kristo. Alisema ya Kaisari mpe nani? Na ya Mungu mpe nani? Kwa maana serikali ya Marekani haikuingilia dini wala dini haikuingilia nini? Serikali. Zilikuwa ni pembe mbili ambazo haziingiliani. Hakuna askofu mkuu wala hakuna mfalme ndani ya Marekani. Kwa hiyo rais anakuwa ni mwananchi na askofu anakuwa nani? Muumini. Bwana asifiwe. Lakini leo katika dunia leo askofu ni muumini? Askofu ndio mwenye kanisa. Katika dunia leo marais leo wanavyobadilika ni marais wananchi ama ni jopo fulani linalotawala watu? Dunia inaenda kuwa na kings, lakini watakuwa na majina kama rais, lakini ndani yao ni wafalme, wana mamlaka kuu. Ndio dunia inaelekea hapo. Umeona, unampata XDP anapitishwa na baraza lake kuwa rais wa milele. Unampata Putin atoke madarakani, unampata Kim Jong Un. Na leo Trump alipoenda kule China akawazia yake wale wanaosema kwamba nimekuta XDP anaheshimiwa sana. Mpaka nimemwadimana sema na nyinyi bwana mwanza kuniheshimu kama XDP, au sio? Anaongea, lakini mimi naamini katika siasa hakuna ajali. Kuna mpango maalum wa kumpa rais wa Marekani power. Leo Trump amepeleka majeshi pale bahari ya Sham. Sawa eh? Kwa inaitwa executive order. Na hiyo mpango alianza Obama. Aliwaambia Wamarekani mjiandae. Kutakuja kuwa na mabadiliko makubwa sana katika ardhi ya Marekani. Huu uhuru wenu unaokuwa nao baadaye utakuja kuisha. Na akaanzisha kikosi kinaitwa FEMA. Kagugo nani? FEMA. FEMA ni masanari ambao wanachukuliwa watu tofauti tofauti, hasa Wakatoliki na Muslim.
Unaona hilo jeshi la FEMA, si wananchi wa Marekani. Kazi yao ni hatari sana wale FEMA. Wanavaa nguo nyeusi na wanatumia vifaa, helikopta nyeusi na magari meusi, au kwa ajili ya kuangalia usalama wa Marekani. Kikosi cha masanari cha nini? Na sasa hivi wameunda kitu kinaitwa ICE, kikosi cha kuondoa wahamiaji nini haramu. Kimepewa authority na Marekani na serikali ya Marekani kuwakamata waandamanaji, na kimeongezewa wale wote wanaopuuza way of life ya Amerika. Unasikia way of life ya Amerika, unaifahamu? Ambayo imetafasiriwa na ile Turning Point kwamba way of life ya Marekani ni Ukristo wa Protestanti. 10, Mungu apewe sifa. Sasa ni Ukristo gani umewekwa pale? Ni Ukristo huu wa mnyama. Sasa hiyo ni mambo ambayo tunapaswa kuyaongelea kwa kina. Sasa ukiangalia leo Trump hajakuja kwa ajali. Na namshukuru Mungu kama roho yake aliniongoza. Ni kitabu cha Siri ya Uasi ile sehemu ya 3. Wakati anatolewa Trump na kitabu chake kinatoka, nikasema ametolewa, lakini atafanyaje? Atarudi, ataoshwa na atakuja kama mzalendo wa Marekani. Usichome bendera ya Marekani, ni kosa la kisheria, usifanye hivi, na ataingiza udini. Lakini Trump ni traitor wa Marekani, traitor wa utawala wa Marekani. Kwa sababu gani? Tunampenda, lazima tumpende, na nimetengeneza mumpende. Sawa sawa, walimuondoa kwa makusudi na wakamrudisha kwa nini? Kwa makusudi. Na chuo cha Trump walichokisomea ni cha Jesuit. Kwa Google utaona. Ukisoma chuo cha Jesuit huwezi kutoka hapa hivi. Na babu yake Trump alikuwa ni mfuasi wa Hitler. Na Hitler alikuwa ni Mkatoliki, na ile line ya kina Trump ni Katoliki. Nenda kaangalia pale cabinet ya Trump, D.J. Vance ni Katoliki, alikuwa ni Protestante, amebatizwa juzi na mke wake, amekuwa Katoliki. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani ni Katoliki. Wale wote 80% ni Katoliki. Kwa leo na Abraham Lincoln anasema hivi, giza litakuja Marekani na hilo giza litatoka Roma. Abraham Lincoln aliuawa na Jeff sababu alikataa mahusiano na Vatican, na alipouawa alipigwa risasi, wa Marekani wakakata mstari kati ya uhusiano wake kwa ile mwaka 1800 na kitu na Vatican. Ndio Reagan akaja akaurudisha. Nenda kaangalia baraza la Reagan. Baraza la Reagan lilikuwa ni Katoliki tu. Ndio maana wanaambia Trump ananena anakuwa kama Reagan. Maana Reagan aliungana na Pope kuiangusha Soviet Union. Na leo huyu analeta Marekani udini. Udini gani? Analeta kanisa, anafanya kanisa la Marekani kama alivyoahidi kwamba Uprotestanti uwe na power ndani ya ardhi za Marekani ili uwe na nguvu ya kuwaadhibu wale wote ambao wataamini kinyume cha utaratibu wa Kiprotestanti. Jamani, naeleweka vizuri? Niko sawa sawa? Kuna mtu ana swali hapo? Mpe mic.
Na vile vile kuna mafundisho kwamba sanamu ya mnyama ni Jumapili.
Ndio.
Hapo napo pia inaingia vipi hapo sasa?
Sanamu ya mnyama sio Jumapili. Kuna chapa ya mnyama ndio nini?
Aha, na sanamu
Kuna chapa ya mnyama na sanamu. Kwa sanamu ya mnyama ni utawala ambao unaundwa kama nilivyosema mwisho ya Nebukadneza. Ni utawala ambao unaundwa wa kidini.
kidini.
Kwani mnyama si mtu wa dini na serikali, si ndio?
Sawa sawa, nimeelewa.
Sasa anacheza utawala wa dini na serikali na kwa kitu hichi. Kwa maana yule mnyama, sanamu ya Nebukadneza inawakilisha serikali na pia inawakilisha dini. Na watu wakaisujudi. Sasa ndio maana sasa huyu hata bunge utaona hii ni Vatican. Ni nini?
Vatican.
Pale Vatican. Hapa ni hii Congress ya Marekani, si ndio?
Ndio
Zinafanana zifanani?
kabisa.
Ndio maana ule mji wa Washington umetengenezwa kama Vatican vile vile. Ni maajabu sana. Na cha ajabu, rais wa Marekani anaapishwa hapa, akisimama hapa akiangalia kule ule mnara wa obelisk. Na Pope akiapishwa anaangalia ule mnara wa obelisk. Sasa rais hivyo tengenezwa maajabu. Yule rais Pope akisimama hapa na rais wa Marekani akisimama katika Congress wanaangaliana. Mwana wajenzi wanavyojenga. Kwa hiyo rais wa Marekani anaapishwa akiangalia Vatican kama vile Waislamu wanavyoapishwa wakiangalia Maka. Na watu wana michongo eh? Wewe umelala. Na pata dawa ya zee. Ellen anasema hivi: ni katika wakati wa uasi wa taifa wakiwa wanatekeleza sera za shetani, ambapo watawala wa nchi yani Marekani watajipanga wenyewe upande wa yule mtu wa kuasi, upapa. Hapo ndipo kipimo cha hatia yao kitakuwa kimejaa, na uasi wa taifa hili ni ishara ya maangamizi ya nini?
ya taifa. Marekani haiwezi kuangushwa na Urusi kama wanavyosema, ama China ama Iran. Iran itasagwa. Marekani itaangushwa na okay, nana swali wewe? Okay, ngoja kidogo usimalize. Nimalize hapa. Marekani itaangushwa kwa uasi wa kitaifa na itaanguka ndani kwa ndani kama vile Roman Empire ilivyosambaratika. Watapoungana na Pope na ulikuwa ni adui yao, wameshaungana sasa, watatengeneza sanamu ya mnyama, utawala wa papa ndani ya Marekani. Kwa hiyo Marekani itafanya yale yale ambayo papa alikuwa anafanya miaka 1260. Pope na wafalme wa Ulaya waliangamiza wote ambao waliabudu kinyume cha Katoliki. Mnafahamu eh? Kwa hiyo Marekani itaenda kuangamiza wote ambao watapishana na muungano wa kidini wa Kiprotestanti. Na muungano wa Marekani National unaitwa National nini? Je, imenitoa kidogo. Ndio muungano ambao Vatican imeungana nao, kanisa la Roma. Roma haijaungana miungano yote dunia hii. Ni ule muungano wa Marekani wa kidini. Ndio muungano wenye nguvu na pesa nyingi sana duniani. Leo ukiwa na connection hapo, kama umefungua kazi yako ukapiga piga picha kwa watumia, rafiki yangu kesho kutwa hapa na V8. Hata juzi wamejinadi kwamba sisi ndio tuna control wa Kristo hasa wa Protestanti kwa 90% kipesa na everything. Wamesema wenyewe pale. Kwa hiyo wanasema ushawishi wao ni wa kidunia. Kwa hiyo Trump atakuwa na ushawishi wa ajabu. Katiba ya Marekani. So swali lako nini?
Swali langu nilikuwa nataka kujua kwamba hiyo sanamu ya mnyama imesimama au bado tunatarajiwa kusimama?
Ndio inachakatwa sasa hivi. Ishatengenezwa kuanzia mwaka 1893 ishatengenezwa. Sasa sasa wanaishawishi Marekani itie nini?
Sawa sawa.
Serikali ya Marekani itie pumzi. Yaani itoe ruzuku na amri ya kisheria kwamba wanatambua muungano wa kidini ambao kesho kutwa tutakuwa hivi. Sasa angalia uhuru wa Marekani. Kwa nini inashindikana sanamu ya mnyama? Katiba ya Marekani, uhuru na haki kwa watu wote. Bunge halitatunga sheria yote ikipendelea uanzishwaji wa dini au kuzuia uhuru wa kuwepo kwake. Umeona Trump anapata shida mpaka hapo. Sasa hivi wanasema way of life, American turning point. Kwa nini? Kwamba Marekani ilikuwa na culture ya Kikristo, tunapaswa kurudi katika njia ya zamani, sawa. Lakini wanalenga nini? Wanalenga kwamba kuwepo na muktadha wa kidini, muundo wa kidini ambao utatambulika na Marekani. Sababu sheria ya Marekani haitambui kuwa na dini yoyote. Sasa leo kuna dini nyingi Marekani, ziko nyingi sana. Sasa ili waweze kufanya hivyo, wameunda muungano wa kidini ambao huo utakuwa na sauti hii moja na umeungana kwa bendera ya Utatu Mtakatifu na Jumapili. Nimesikia sio juzi imetokea hapo Sabato umeenda mahakamani, nimesikia wamelazimisha majimbo ya kubali sheria ya Jumapili, wameenda mahakamani wa Sabato. Na mwaka 1888 nao walienda mahakamani, kina Jones na Waggoner wakapinga, na ni Mungu akaweka mkono wake. Ellen akasema kwamba uasi utaibuka Marekani mkubwa sana. Na ukiangalia zile sheria utaona utatu. Kesho kutwa mtasikia kwamba ukiukufuru utatu mahakamani. Papa ameenda Nikea juzi pale Uturuki, akasema Wakristo dunia nzima waanze kukumbuka utamaduni wa wapi? Nikea. Na Papa akiongea, rafiki yangu, ni jambo dogo. Aliongea sheria za nchi duniani zisiwaonee mashoga walionewa. Leo Saudi Arabia leo kuna nikiweka hapa, hata nikiweka pale watu watagombana. Juzi kulikuwa kuna dance ya mashoga Saudi Arabia. Wamevaa kanzu wananengua. Si mchezo. Shetani hawezi kuzuiliwa na sharia au chochote kile pale, anapenya tu kuvuruga dunia. Ni Kristo peke yake ndiye mshindi. Hakuna daima kigezo cha kidini kinachohitajika kuwa sifa ya kushika ofisi yoyote ya utumishi wa umma chini ya serikali ya nani? Ya Marekani. Leo tunapiga vita Uislamu, wao kweli. Wanakataza Uislamu. Sema Uislamu si way of life. Wanauondoa. Lakini wanapaswa kuwepo Marekani, wana uhuru wao kusali. Lakini na wao pia wasilazimishe sharia, maana pia ni wajinga. Na hii huu sawa. Huu utaratibu wa Waislamu kule Ulaya na Marekani kulazimisha sharia law. Waislamu wengi wanabrainwashiwa. Lakini huu ni mpango uliosainiwa Barcelona mwaka 1978 kwamba Uislamu uruhusiwe kuja Ulaya ili baadaye serikali za Europe zipambane na kama kuondoa Uislamu, lakini kwa kigezo gani? Kwamba way of life ya Europe na America Western inaharibiwa. Sasa tuungane pamoja tu overthrow. Na nenda kafunue kwenye dokumenti za Lebanon za mwaka 1900 na ngapi hapo na 79 pale, Mtu mmoja anaitwa Malik, hapa jina lingine pale. Malik alisema kwamba kwenye Umoja wa Mataifa Ulaya itajikusanya kama nguvu ya mpinga Kristo kwa kuacha Ukristo, na baadaye Uislamu utaingia Europe na utadai mamlaka ya kisheria na utakolapse Ulaya, na baadaye Wakristo watapata hofu na watamrudia askofu wa Roma ili kushikamana naye kuleta Ukristo Marekani na kupunguza nguvu za Uislamu. Huyo ni Malik akiwa kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni mpango wa Barcelona kwamba kuwastua Wakristo, maana leo sababu Knights Templars, Crusade War, wanaongelea mambo Europe, lakini Uislamu umewekwa pale kwa mchongo maalum ili mamlaka ya Papa iinuke tena. Maana katika document za Europe Union wanasema Pope ni ndio mlinzi wa ustaarabu wa Ulaya. Alipambana kuzuia majeshi ya Waislamu yasivamie Ulaya kwenye Crusade War. Kwa hiyo kuna kitu kinaundwa sasa hivi rafiki zangu. Uislamu ni catalyst tu ya kutengeneza mamlaka ya Rumi irudi katika mamlaka yake. Uislamu hamna kitu, ni sehemu yake, ni mchongo tu wa kutengeneza mazingira fulani ya nguvu za kipapa. Tunashika kweli hizi ziwe mashahidi wa binafsi kwamba watu wote wameumbwa kwa usawa, kwamba walipewa na muumba wao haki maalum za kudumu, kwamba kati ya hizi ni maisha, uhuru na kutafuta furaha. Hizo ndio sheria za nini? Za Marekani kuhusu masuala ya uhuru wa kidini. Kwa hiyo ni taifa la uzuri, nchi ya nini? Ya uzuri, lakini baadaye itanena kama joka, itachukua misili ile ile ya Kirumi. Muda wangu umeisha, maana kuna mkono wa maswali. Swali gani?
Nikurudishe nyuma kidogo kwenye ile Danieli 3 pale iliyosema 666.
Ndio.
Pale sijaelewa vizuri.
Sasa kwa sababu si somo lake, tusichanganye. Sasa hilo somo nitalirudia sasa, ngoja nipige sasa sanamu ya mnyama, chapa ya mnyama na hesabu ya jina lake, ingawa nishafundisha. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo lazima tuheshimu muda. Sasa kuna pointi ambazo sababu ya muda sitazisema, ningeeleza hapa kuhusu uzuri, yani sifa ambazo zinafanya Marekani kuwa taifa la nini? La uzuri. Na kuna kitabu kinaitwa hapa, nitakileta Socialism, inaitwa Socialism From Plato to Socialism, nikinunua nikilitoka Marekani. Ni Protestant. Anasema hivi, anaeleza sifa za tawala zote kihistoria duniani na utawala wa Marekani akiulinganisha. Utawala wa Marekani ni mzuri sana, watu wajue. Una sifa zake chafu chafu ambao unaharibiwa na Jesuit. Lakini akasema hivi, Marekani siku ikibadilisha aina ya utawala wake, ustaarabu wote wa dunia unaanguka wapi? Chini. Ni udikteta tu. Babylon imeinuka. Babylon ni dikteta, ni autokrasia system. Na mama yetu akasema hivyo, hiyo ndio tumesoma kwamba baada ya Marekani kubadilisha utaratibu wake kumgeukia Pope, taifa litapatia uangamivu, itakuwa ni dictatorship country. Na Trump ameanzisha huo mchakato. Kwa rafiki zangu, mnapoyaona hizo dalili ni kwamba tuko siku za nini? Za mwisho. Sanamu ya mnyama inaenda kusimama. Na kama Bush alivyopitisha sheria ya utandawazi na ugaidi, na dunia nzima zikasaini utandawazi na sheria ya ugaidi, ndivyo Marekani itaenda kupitisha sheria chafu ya kukataa uhuru wa kidini, na dunia nzima zitafuata mkondo huo. Tanzania tuna kamati ya maridhiano na nini? Na amani, ili lazima ukulizie ndio uwe na amani. Wawatambui kama wewe dini yako inakemea dini zingine, na wao wamekubaliana kwamba usikemee dini nyingine. Wanakubaliana katika yale ambayo wanapatana, yale wasiopatana wanaweka chini kwa muktadha wa amani. Kwa hiyo wewe uko utahubiri kinyume chao, watakulebu kama hutaki nini? Amani. Kwa hiyo haya mambo, na juzi waliomba polisi waunge mkono. Kwa tunaenda katika ulimwengu wa hatari sana. Waomba kama kanisa tunaenda kujifunza prophecy. Bwana asifiwe. Mkesha sio huko. Ehe. Sasa kwenye mkesha, kama mtanipa nafasi, mimi nitafundisha ile lecture yote, tujifunze, tuingie ndani, tuzame kwa vitabu, tufunue vyote, na ikiwezekana tualike na watu marafiki zetu wote, tuonyane. Na Mungu akipenda, ndugu mwinjilisti, naomba mnipeleke hata pale Posta au Kariakoo, niweke project hata Pombezi, niko tayari kutoa hii lecture, watu wote waone kuhusu sanamu ya mnyama inayokuja. Bwana asifiwe. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tumejifunza kidogo kuhusu habari ya sanamu ya mnyama, na kuna mambo mengine mengi yetu, Lakini tunaamini utaenda kutuelewesha, lakini kwa sehemu kidogo tufundishe kuwa waaminifu, then tusimame imara kwenda kuwaonya ulimwengu huu kuhusu kile ambacho kinaujia ulimwengu. Kama wajumbe wako katika Kristo, ukatuwezeshe kupiga kelele kuwaonya ulimwengu kuhusu sanamu ya mnyama. Najua watu wengi watashangaa, sababu Ibilisi ametuosha ubongo kupitia mamlaka za kidunia, dini za kidunia, tumechanganyikiwa. Ndio maana leo tunajikuta sisi tunafikiria vile vile kama mnyama anavyofikiria. Tunakusihi pia ukatuoshe ubongo wetu kwa maji ya uzima, tuwe na element zile za mwanao. Kwa jina la Yesu, kila mmoja wetu Bwana ukamfanye mjumbe wako, ukatupe wasaa mzuri wa kutafakari na kuomba. Hata kuna muda nguvu za giza zinatuelemea, tunapokuwa tunasikia kiu, tusaidie sana kama waumini na wale ambao wamepata nafasi ya kuwa viongozi katika kuyasema maneno matakatifu. Kwa mkono wako ulionyooshwa ukatushikilia sawa sana fadhili zako, na kumbuka shughuli za mikono yetu, na kumbuka kutushawishi na kutuongoza kwa Roho wako, tujue kufanya maamuzi katika wakati uliobaki ulimwenguni. Tujifunze kuhesabu siku zetu, tujipange namna ya kuishi, ya kazi za mikono, ulaji, uvaaji na kila kitu. Na kila mmoja wetu hapo Bwana kafungue mlango wake wa kimaisha na wa kindoa na kila kitu. Amani kwa taifa la Tanzania na serikali yake na waumini wote ulimwenguni kote. Kwa jina la Yesu tunakuomba, amen. Mungu na wabariki. Wakati.